Mtazamaji, imebaki dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kutoka hapa katika chumba cha matangazo, mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo. Viongozi watakiwa kutoingiza siasa katika masuala ya usalama, huku maafisa takriban 1000 wa GSU wakifuzu kutoka chuo cha Embakasi. Rais William Ruto kuanza rasmi ziara ya maendeleo eneo la Nyanza hapo kesho, rais akitarajiwa kuzindua nyumba za bei nafuu Homa Bay.
The president will launch several projects that directly impact on the lives of the people in line with the government's bottom-up economic agenda.
Na misa ya wafu ya mwanahabari mashuhuri Catherine Kasavuli yafanyika leo, akitarajiwa kuzikwa Tigoi, kaunti ya Vihiga siku ya Jumamosi.
Catherine was always available to help when anyone needed her. And I want to say that she is gone, but her spirit lives on.
Tunafuatilia matangazo kupitia kwa mtandao wa Facebook TV47 Live. Moja kwa moja, Rais William Ruto ameonya wanasiasa kutojiingiza katika masuala ya usalama wa taifa. Akizungumza katika sherehe za kufuzu za 49 za maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU, Ruto alidokeza kuwa serikali yake itaongeza fedha za kuwasaidia maafisa wa polisi kutekeleza wajibu wao. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Gumosi Gupili wakiwa wamezivalia sare zao rasmi za kikazi, makurutu hawa 991 kutoka kitengo cha GSU walionyesha ujuzi wao mbele ya Rais William Ruto katika maonyesho ya kwanza ya kipekee kwenye awamu ya 49 iliyofanyika katika kituo cha mafunzo cha Embakasi. Baada ya kulikagua gwaride hili na kuwatuza makurutu waliofuzu vyema, Rais William Ruto aliwapongeza huku akiwashauri kutekeleza wajibu wao kwa utu na bila ubaguzi.
Wale mumetrain na wao hapa, wale mtafanya kazi na wao Kenya, wao ni ndugu zenu, wao ni madada zenu kuliko hata wale mumezaliwa na wao.
Hata hivyo, kiongozi wa taifa amewakanya wanasiasa kutojiingiza katika masuala ya kiusalama. Kulingana na Ruto, uamuzi wake wa kutoa bajeti ya polisi kutoka kwa ofisi ya rais na kuiweka kwa ofisi ya Inspekta Jenerali ilikuwa kuhakikisha wanasiasa na maafisa wa serikali hawahusishwi na pesa hizi.
Nimesema mimi nataka askari wetu wa polisi wafanye kazi ya polisi, wachunge usalama, wachunge mali yetu, wachunge watoto wetu, wachunge biashara zetu. Mambo ya siasa itafanywa na wanasiasa, na nawauliza wanasiasa wote wawachane na askari wetu wa polisi.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Kithure Kindiki amekariri kuwa wizara hiyo inatumia teknolojia kuboresha usalama wa taifa. Aidha, Kindiki amesema kuwa mtaala wa masomo ya kijeshi utakaguliwa upya au kubadilishwa.
We, in consultation with the command of the National Police Service and the other agencies in this sector, are working towards reviewing and updating the curricula of these institutions in this sector to ensure that they respond to the complexities of the security challenges our country is facing today.
Utendakazi wa maafisa wa polisi sasa unatarajiwa kuboreshwa huku jopo kazi linaloongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga likiendelea na wajibu wake wa kuchunguza masuala ya maafisa hawa. Stanley Nyaringita, TV47.
Heshima zao Mheshimiwa.
Mtazamaji, tukiachana taarifa yake Stanley Nyaringita, kwingineko ni kwamba dereva wa Safari Rally Maxine Wahome sasa atachunguzwa katika kesi ya kifo cha dereva mwenza na mpenziwe Asad Khan. Kulingana na Jaji Bernard Ochoi, kesi hiyo imebadilika baada ya Asad kufariki mwezi wa Disemba. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Mahakama imemwagiza Maxine Wahome kuendelea kuripoti kila siku ya Alhamisi katika afisi ya idara ya ujasusi DCI, huku kesi dhidi yake ikibadilika kuwa ya mauaji baada ya mpenziwe Asad Khan kufariki mwezi Desemba mwaka uliopita. Familia ya mwenda zake nao kwa upande wao waliiomba mahakama kuwaruhusu kufuatilia uchunguzi wa kesi hiyo kupitia mawakili wao, wakisema kuwa wana uwezo wa kusaidia katika kufichua ukweli.
Counsel for the respondent has indicated or has raised his concerns about the participation of the victims' counsel in the investigations, but Mr. Ombeta for the victim has clarified that they are not involved or participating in investigations, but that they merely pointed out to the investigators key areas which they felt had not been considered in the investigations. I find nothing wrong in this, and therefore I think that issue should be is laid to rest.
Kutokana na uzito wa kesi hiyo, polisi sasa wana muda wa siku 17 kutekeleza uchunguzi wao. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 30 mwezi huu. Asad alifariki mnamo tarehe 18 mwezi Desemba baada ya kupata majeraha mabaya mnamo tarehe 12 katika kile kinachodaiwa kuwa ugomvi kati yake na mpenziwe Maxine Wahome. Zainab Mohamed, TV47.
Tukiachana taarifa hiyo, wakazi wanaotumia barabara kuu ya Waiyaki Way kutoka Kangemi hadi eneo la Tigoni wamelalamikia kutokamilika kwa zaidi ya barabara tano za chini almaarufu kama underpass, wanazosema kwamba zimerejesha nyuma shughuli zao za kila siku sawia na kusababisha kuharibika kwa magari ya uchukuzi na yale ya kibinafsi mara kwa mara. Sasa wanaitaka mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA kufanya hima na kukamilisha mradi huo ulianza mwaka wa 2017 ili kurahisisha shughuli zao za kila siku. Mike Kagongo na kina cha taarifa hiyo.
Takriban kilomita 18 kutoka jiji la Nairobi hadi eneo la Tigoni kwenye barabara kuu ya Waiyaki Way. Hapa barabara iliyoanza kujengwa mwaka 2017 imekamilika na magari yanayoitumia kwa shughuli za kila siku wana kila sababu ya kutabasamu. Lakini masaibu yanawasibu watumiaji wa kutembea wa barabara za chini almaarufu underpass ambazo hadi kufikia sasa hazijakamilika. Kumalizika kwa barabara hizi za Kinoo, Uthiru na Kangemi kumesalia kitendawili miongoni mwa madereva wa magari ya uchukuzi na yale ya binafsi, wakisema kuwa kila wiki wanalazimika kutengeneza magari yao baada ya kutumia barabara hizi.
Before COVID walisema COVID iko, wakasimama. Sasa wameachilia barabara up to now. Watu wote wamerudi kazini, hawajarudi kazini.
Zinatubidi mpaka garage all the time, gari imeharibika, hizi imekata spring. Then tuna safari refu, sababu mimi nafaa kutumia kama bridge, kuna bridge kwa hapa chini ndio nafaa kutumia nikienda terminus ya Uthiru.
Kwa kawaida barabara hizi zikimalizika huwekwa mwanga wa kutosha ili kurahisisha uchukuzi nyakati za usiku.
Service road ndio iko na jam kuliko sasa highway. So Kenya washughulikie sana sana mambo ya service road.
Hakuna mahali watu wanaweza vukia, so ni kuvuka wanagongwa. Kuna watu wamegongwa wengi sana, especially Muthiga 87 Corporation na pia hata hapa Kinoo.
Hayo yakijiri, wakazi wa eneo la Waruku katika barabara hii ya Waiyaki Way wameonyesha kughadhabishwa kwao na ukosefu wa kivukio, swala linalosababisha ajali za mara kwa mara. Magari yanasonga kwa mwendo wa kasi yakiwapa tumbo joto kabla ya kupita hapa.
Tuko na kijiji pale na hao watu wanaishi pale kijiji. Kwa hiyo tuna umuhimu kama Kenya na serikali waweke hapa footbridge, inaweza kuwa vizuri.
Hata hivyo, juhudi zetu za kupata hisia za mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA hazikufua dafu. Ni takriban kilomita 3 kutoka hapa Waruku hadi katika eneo la Westlands ambako kuna kivukio kingine, na kilomita zingine 3 kutoka hapa hadi katika eneo la Kangemi. Wakazi katika mtaa huu wa Waruku wakirai mamlaka ya KENHA kufanya hima na kuwajengea kivukio kingine na ambacho kitapunguza ajali ambazo zimekuwa zikifanyika katika eneo hili. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, kila wakati Mike Kagongo anavyoarifu lazima afanye shh.
Naam, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba mwanahabari mashuhuri Catherine Kasavuli ameombolezwa kama mwanamke aliyobobea sana katika utangazaji wa habari. Familia, jamaa na marafiki hii leo walimuomboleza katika kanisa la Friends International, ambapo wa viongozi tofauti tofauti walihudhuria mazishi hayo kwa ibada ya wafu. Kasavuli aliaga dunia mwezi jana akiwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo alikuwa akipokea matibabu. Andin Kilemi na maelezo zaidi.
Alhamisi katika kanisa la Friends International jijini Nairobi. Familia, jamaa na marafiki walikongamana kumwomboleza mwanahabari mashuhuri Catherine Kasavuli ambaye aliaga dunia tarehe 29 Desemba mwaka jana baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya mlango wa uzazi kwa muda.
Every time she walked in to come and do the news, I will not lie about this one, and sorry Martin, your mother wore very good perfume to her last day. I know that because I stopped by her hospital bed.
My friends would say, "My God, you're actually sitting next to Catherine Kasavuli. How does it feel?" I said, it's for me to know and for you to find out.
Mwanawe wa kipekee Martin Kasavuli alimuomboleza mamake kama mtu mcheshi, mwenye busara na aliyependa kushirikiana na watu.
She was proud of me, but I liked her to keep it quiet. I did not want her to talk about me. So one of the first fights we had, we call them fights, but we had disagreements, is please don't put my name in the newspaper when you're being interviewed, and kindly don't put my picture. She says, but how do they know I have a child?
Ngine iko tu ni mzuri. Anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best.
Ibada hiyo ya wafu ilihudhuriwa na washikadau katika tasnia ya wanahabari pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao walimsifia Kasavuli kwa umahiri wake katika utangazaji wa habari pamoja na juhudi zake katika kukuza vipaji.
Catherine was always available to help when anyone needed her. And I want to say that she is gone, but her spirit lives on.
A great lady by any measure, incredible soul, amazing professional, who truly shattered the glass ceiling and unleashed the full force of girl power on the screen.
Kasavuli atazikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwao katika kijiji cha Zululu, kaunti ya Vihiga. Andrine Kilemi, TV47.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, shughuli ambayo tutakuwa tunafuatilia wakati wa maziko. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto hapo kesho anatarajiwa kuanza ziara rasmi ya kikazi katika kaunti za Nyanza, Homa Bay, Siaya na Kisumu, ambapo anatarajiwa kuzindua miradi ya maendeleo. Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, Rais Ruto kando ya kukutana na viongozi atazindua awamu ya kwanza ya mradi wa nyumba 5,000 za bei nafuu katika kaunti ya Homa Bay. Apollo Kamau anatupa taswira kamili ya ziara hiyo.
Homa Bay tumekubaliana. Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana.
Atakapoanza ziara ya kikazi ya siku mbili katika kaunti za Luo Nyanza ambazo ni ngome yake kinara wa upinzani Raila Odinga, Rais William Ruto atakuwa akituma ujumbe mzito wa kisiasa kando na maendeleo katika ziara ambayo viongozi wa eneo hilo wamemkaribisha, huku ikisubiriwa kuonekana kama watampokea rais baada ya kualikwa rasmi na makamishna wa kaunti.
Let's come out and welcome the president unreservedly. It is time for the government to deliver services to the mwananchi. So the Kenya Kwanza government is rolling out development programs across the entire country indiscriminately, irrespective of the voting patterns that we witnessed during the last elections.
As Ruto is going to Nyanza, he should know and is aware that the people of Nyanza pay their taxes very religiously and very loyally. They are very loyal in payment of the taxes. Therefore, they deserve development in Nyanza region.
Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, Rais William Ruto ataanza ziara yake kaunti ya Homa Bay ambapo atafanya mkutano na viongozi katika chuo kikuu cha Tom Mboya. Baadaye rais atazindua mradi wa soko wa Homa Bay. Hatimaye rais atazindua awamu ya kwanza ya mradi wa nyumba 5,000 za bei nafuu katika mji wa Homa Bay.
This trip to Luo Nyanza By the head of state is very important because it will communicate that William Ruto is not a vindictive person. It's a person who is willing to develop this country, every part of this country, regardless of whether that region voted for him or not.
After this visit, I highly suspect that the president is going to have a lot more Luos in his government than he has so far. And then if you are going to give people what the people call development, it's going to be very easy for you to take the region, especially if Raila is not running in 2027.
Rais Ruto vilevile anatarajiwa kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Kisumu na Siaya. Katika kaunti ya Siaya, rais vilevile atazindua maabara katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga na hatimaye kuhudhuria sherehe za ukaribisho wa waziri wa mawasiliano na teknolojia Eliud Owalo katika eneo bunge la Rarieda.
And today we have heard that the president is coming to visit Siaya County, where Raila is coming from. That is a sign of a unity, and President Ruto assured Kenyans.